Habarini ndugu watazamaji wa Keme Media. Leo tutawaletea elimu juu ya afya kuhusiana na ugonjwa au jeraha linalojulikana kwa jina la kimombo jina la strains. Kama ilivyoada, mtakuwa na mtaalamu wenu Dr. Kenny Edwini ambaye atatupitisha au nitawapitisha kwenye hiyo mada husika. Cha kwanza, kabla ya kuona strains ni nini au strain ni nini, kwa kawaida kwenye miili yetu kuna misuli, sawa, misuli mbalimbali ambayo inafunika ngozi, sawa, no, sio ngozi, inafunika mifupa ya miili yetu. Tukiangalia kwenye miguu kuna misuli, kwenye mikono kuna misuli, kwenye shingo, kwenye tumbo kuna misuli. Kwa hiyo sasa tunapozungumzia sasa hii strain, manake huo msuli ambao unaunganisha na mfupa ambayo kwa Kiingereza tunaita ligament yenyewe sasa inakuwa inavutika, sawa, kuliko kawaida au inapasuka, yani tunaita stretching au tearing ya muscle ambayo inafunika hiyo bone kwa maana mfupa. Kwa hiyo huo msuli au muscle ukitanuka au ukivutika kuliko kawaida au ukipasuka, ndio linatengeneza jeraha ambalo linaitwa strain. Sawa, eh? Kwa kawaida sababu gani ambazo zinaweza kupelekea kuvutika au kupasuka kwa huo msuli? Na mara nyingi hii strain inawapata watu wa sports au mtu yoyote tu yule ambaye anaweza kupitia changamoto hizi ambazo nitazitaji, ila sana sana watu wa mpira, kwa maana wale wachezaji mpira, nikimaanisha watu wa sports, mfano wachezaji mpira wa miguu, wachezaji wa basket kwa maana mpira wa mikono au volleyball, mpira wa wavu, tennis, wanariadha, watu wa baiskeli, mbio za magari, ya kwa ujumla mtu yoyote ambaye anafanya mchezo wowote, hata wale watu wa mazoezi, wazee wa dribbling, yani wazee wa kukimbia mdogo mdogo, hata wale watu wa kufanya jogging pia wanaweza wakapata hii strain. Na twende tukaone kitu gani ukikifanya utapata hiyo strain au hilo jeraha la kupasuka kwa misuli au watu wa sports wanaita nyama za msuli. Na mara nyingi sana kwa watu wa michezo wanaweza kupitia ile wanaita nyama ya msuli wa paja au nyama wa msuli wa kigimbi. Kwa hiyo kuna ile tunaita thigh hamstring au no, thigh strain, strain of the thigh, au hamstring strain, strain of the hamstring. Hizo ndio injury maarufu katika muscles zetu za miili hasa kwa watu wa sports. Sababu ya kwanza ambayo inaweza kupelekea msuli wa mwili kuweza kupasuka au kuvutika inaweza ikawa ni ajali, kwa maana accident. Cha pili inaweza ikawa msuli kufanyisha kazi kuliko kawaida.
Cha tatu inaweza ikawa ni huo msuli kufanyia mjongeo kuliko kawaida. Kwa hiyo sasa unaweza labda kwa yule mchezaji mpira anataka kupiga kick, yani anataka kupiga shuti, yani mpira anakuwa ameupania kiasi cha kwamba akiupiga yani lazima mpira ukubali. Kwa hiyo unaweza ukakuta katika kuupiga anaweza akawa akashtua ule msuli wake wa kigimbi, kwa maana ile hamstring muscle, anaweza akasababisha hiyo strain. Au tunasema kuna kitu labda katika, nazungumzia watu wa mpira, unakuta unaenda kuokoa mpira alafu anakuja mwenzako anakupiga ile sehemu ya kigimbi, kwa maana hiyo sehemu ya hamstring, pia anaweza akasababisha ukapata changamoto ya hiyo strain. Au labda kwa wale ambao wanaendesha baiskeli au pikipiki, ukaenda sehemu ukagonga, alafu unakuta paja lako likaenda kugonga kwenye steering ya au kwenye msukani wa hiyo pikipiki au baskeli, kwa hiyo ile nyama ikapasuka. Au muda mwingine kwa watu wale ambao wanacheza labda mpira gani, labda tuseme volleyball, labda katika kupiga ule mpira ili aweze kuscore, anaweza akawa amepania katika kuupiga ule mpira akasababisha huu msuli ukashtuka. Sawa, eh? Pia hiyo tunaita strain injury au inakuwa msuli huu unakuwa unaweza ukavutika au ukapasuka. Kwa hiyo sababu kuu ni tatu, kwa maana ajali, sawa eh? Ya pili inaweza ikawa kutumia msuli katika nguvu sio ya kawaida, au ya tatu kufanya mjongeo ambao sio wa kawaida wa mwili wako, kwamba unataka ugeuke tofauti na kawaida. Kwa hiyo hizo ndio sababu tatu ambazo naweza kuzielezea ndizo zinaweza zikasababisha hiyo strain au kuvutika au kupasuka kwa msuli wa kiungo fulani cha mwili. Nafikiri katika masomo yatakayokuja basi tutakuja tutaelezea hizo hamstring injury, thigh injury, nafikiri tutazielezea hapo baadaye. Twende tukaone sasa, kwa mfano umepata sasa hiyo strain, kwa maana kupasuka au kuvutika kwa huo msuli wa sehemu ya mwili, aidha ya paja, ya kigimbi, au ya mkono, au ya bega. Twende tukaone utapata dalili zipi. Dalili zake hazitofautiani sana na zile ambazo tuliziona kwenye somo la sprain. Sawa eh? Tunapo haya tu dalili hazitofautiani sana. Cha kwanza manake utakuwa unapata maumivu hiyo sehemu ambayo imepata strain. Ukiacha maumivu, cha pili utakuwa unahisi joto hiyo sehemu ambayo umepata hilo jeraha. Alafu cha tatu panavimba, maumivu, joto, kwa maana unahisi kama motomoto kwenye hiyo sehemu ukigusa. Cha pili kuvimba, sawa eh? Hiyo sehemu inakuwa inavimba, inakuwa tofauti na msuli wa sehemu nyingine. Cha tatu manake hicho kiungo utashindwa kukifanyia mjongeo mpaka upate msaada wa kitu Ili uweze kufanya mjongeo mmoja kwenda mwingine. Na pia muda mwingine panaweza pakawa pekundu. Kwa hiyo kwa haraka haraka hizo ndio dalili ambazo unaweza ukazipitia kama utakuwa umepata hiyo strain. Baada sasa ya kuona hizo dalili, basi twende tukaone sasa matibabu gani unaweza ukayafanya wewe mwenyewe, na kama hautapona basi utaenda hospitali kwa ajili ya matibabu zaidi. Cha kwanza, kwa sisi watu wa sports sasa, kwa wale madaktari wa michezo watakuwa wananielewa vizuri zaidi. Cha kwanza, kuna kitu tunakiita rice au rise. Sio rice mchele, ni vile vile kama mchele inavyoandikwa mchele, lakini sasa sisi tuna wataalamu tuna maana yetu, kwa maana ile R inasimama baada ya rest, I inasimama baada ya ice, C inasimama badala ya compression na E inasimama badala ya elevation. Kwa maana kupumzika, kuweka barafu, kubana, alafu kwa maana ya elevation, basi kunyanyua, yani kupeleka juu. Okay. Twende tukaone sasa mfano ndo umepata hiyo strain. Cha kwanza itabidi sasa kama una shughuli kwa wakati huo inabidi uiache utulie, na huo mguu wako au mkono wako au ile eneo ambalo limepata hiyo strain, unatafuta barafu iliyopo jirani na wewe au maji ya baridi ambayo yapo kwenye kikopo, unakuwa unaiweka lile eneo. Kama unakuwa umeumia eneo hili, basi ile barafu unakuwa unaiweka eneo hili, aidha unaweza ukawa unaifanyia massage na ile barafu au unaifungia na kitu ile barafu. Cha pili, kwa maana compression, ukishamaliza kuapply hiyo barafu unapumzika kidogo dakika kadhaa 15 mpaka nusu saa au lisaa, and then una apply, kuna kitu tunakiita crepe bandage au elastic yoyote material ambayo inavutika, unafunga. Ukishamaliza basi unatulia zako masaa matatu manne, kisha unaendelea na harakati zako. Hayo ndiyo matibabu ambayo unaweza ukayapata, na hayo matibabu utayafanya angalau siku 2, 3, 4. Ukiona 5 zimezidi lakini uvimbe haupungui, basi fika hospitali kwa ajili ya matibabu zaidi. Na ukifika hospitali basi kuna vipimo unaweza ukafanya kutokana na mtaalamu wa afya na jinsi atakavyoona au daktari atakavyoona na kukushauri. Cha kwanza kabisa unaweza ukafanya x-ray kwa maana kupiga picha. Unaweza ukaona ni msuli tu umepata changamoto, kumbe inaweza ikawa saa ingine mfupa pia umepata hitilafu. Kipimo cha pili ambacho unaweza ukakifanya, basi unaweza ukafanya CT scan. Cha tatu kinaweza kikawa MRI. Basi natumaini hivyo ndio vipimo ambavyo unaweza ukapata kutokana na mazingira uliopo. Basi kwa leo naomba tuishie hapo. Kwa hiyo elimu niliyowapa, natumaini mtakuwa mmenielewa vizuri. Kwa hiyo watu wangu wa sports au watu wangu wa mazoezi, naamini shule itakuwa imefika vizuri na mtakuwa mmenielewa. Kuisha kwa somo hili ni mwanzo wa somo Jengine. Pia niwaombe msisahau kusubscribe chaneli yetu, kucomment, kushare, kulike. Asanteni sana, mlikuwa na mtaalamu wenu Dr. Ken Edwin. Asanteni sana.